Yeah, karibu tena uwe mpenzi na mfuatiliaji wa ukurasa huu wa EDDY1 TV. Kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend katika mtandao wa kijamii. Basi leo morning na cheki na hii ni Richard Mavoko katika ukurasa wake wa YouTube ambao anajiita Billionaire Kid, ameshusha mzigo mmoja mkali sana unaitwa Naogopa. Basi ukiwa kama wewe una mwenza wako ama una mtu wako wa karibu, unaweza kumwambia maneno haya ambayo Richard Mavoko anamwambia mwanamke wake kwamba hawezi kuishi bila yeye na anaogopa kupata ugonjwa wa moyo kutokana na mapenzi ambayo anayo kwa mpenzi wake. So unafikiria nini kuhusiana na Rich Mavoko? Drop comment yako hapo chini, na goma ni kali kweli kweli. Na ukiangalia creativity iliyotumika katika video, hakika wamejaribu kufikiria kitu kingine ambacho ni cha tofauti kidogo. Tumeshazoea kuona wasanii wengi wanashuti katika mazingira ambayo ni very expensive na mazingira fulani hivi ambayo kidogo yanakuwa yana thamani sana, lakini Rich Mavoko kwenye hii nyimbo ameamua kushuti kijijini na kuonyesha yale mazingira halisi ya Uswazi. Na ukiangalia katika video hii kuna sehemu ambapo anaonekana Rich Mavoko anafikiria kuhusiana na mpenzi wake na kama anamuona hivi then anakuwa anapotea. Na ukiangalia kile kitanda ambacho Rich Mavoko amekalia na anawishi mpenzi wake aje kukalia katika hicho kitanda, yani apande katika hicho kitanda. Na moja katika maneno ambayo anazungumza katika verse zake, anamuona kama vile mpenzi wake anakuja kitandani, anapanda kitandani na nini. Lakini pia ubunifu ambao amefanya Richard Mavoko katika verse zake, verse ya kwanza ameingiza kipande cha nyimbo ya Todil ya mzee Oliver Mtukudzi, na katika verse ya pili ikaingiza kipande cha nyimbo ya Salima ambayo ni nyimbo ya Babu Seya, ambayo ni nyimbo ya muda kidogo, na kaingizia katika nyimbo yake, so imeongeza radha fulani hivi ambayo kidogo imekuwa ni nzuri sana. Na kitu kingine ukiangalia katika video hii kuna video clip ambayo inaonyesha watu wa Uswazi. Kama tushazoea kuna vigodoro vingi sana na tushazoea kuna matukio mengi sana ya Uswahilini kuhusiana na issue za vigodoro na vitu vingine. So katika ngoma hii ya Richard Mavoko aka Billionaire Kid, basi kaweka vitu hivyo, na unaweza kuona pale mwishoni watu wanacheza na anakuwa kama anamuona hivi mpenzi wake anapotea, kumbe zile ni hisia tu ambazo anazo, lakini si kweli kwamba yule mpenzi wake yuko katika maeneo yale. So unaweza kuicheki katika ukurasa wake wa YouTube kwa kuingia na kuandika Billionaire Kid, basi utaweza kuiona nyimbo hiyo, na nyimbo inaitwa Naogopa, na director ambaye ameidirect nyimbo hii anajulikana kama Adam Juma, na ni director mkongwe sana katika industry ya Bongo Flava na katika industry hii ya kushoot videos za wasanii mbalimbali. Na tukiangalia katika video hii Adam Juma ameonyesha creativity yake na ubunifu wake. Lakini pia tukumbuke katika ile nyimbo ya kwanza ya Richard Mavoko Ndegele, pia alishuti Adam Juma, na katika Ndegele pia alionyesha utofauti wa hali ya juu. Lakini pia hapa katikati Richard Mavoko aliachia nyimbo nyingine ambayo inaitwa Hongera, na nafikiri hii nyimbo hii aliifanya kama zawadi kwa mashabiki zake kabla ya kuwadondoshea ngoma hii. Lakini pia audio ya nyimbo hii imefanyika chini ya Free Nation studio yake mzee mzima Nay wa Mitego, lakini producer ambaye ameifanya audio hii anajulikana kama Awesome. Unaweza kuona katika picha ambazo nimekuwekea ni moja kati ya pictures ambazo nimezi screenshot katika video hii mpya ya Richard Mavoko. Ni masaa mawili sasa hivi tangu ameiachia nyimbo hii, lakini imeshafikisha views zaidi ya 8,000. So unaweza uka imagine kwamba ni masaa mawili lakini imeshafikisha views zaidi ya 8,000. Tuone itakapofika. Naamini ni nyimbo kubwa na itafika mbali sana katika trending za YouTube na katika medias tofauti tofauti. Itakuwa ni ngoma kubwa na itapokelewa kwa ukubwa ambao unaofikiria. Kama una chochote kuhusiana na Richard Mavoko, dondosha comment yako hapo chini nami nitapita nao time nyingine. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanazidi kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.